Tuko live babu, au sio? That's true man. E bana, Cpwaa CP. Yeah. Kwenye E News anasema kwamba mapenzi yalisababisha akapoteza focus. Kuna vitu viliingiliana katikati hapo kati ya Cpwaa pamoja na mwanamke ambaye alikuwa akimuumiza kichwa, ndio akasababisha kwamba jamaa stop kidogo kufanya muziki kwa muda ambao haujulikani. Na East amekutana na kamera za E News, amezunguka kuhusiana na huo issue, lakini pia Cpwaa anasema kwamba for now amerudi rasmi kwenye game. Kitakachotokea ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akachukua nafasi yake tena, so amekuja kuendeleza pale ambapo aliishia. Unaona eh? Eh bana, amesema tusishangae kwa sababu gani? Sometimes wasanii nao ni kama sisi tu watu wa kawaida. Sawa, yeah. Eh bana, kwenye kamera za E News Cpwaa.
Nilikuwa busy na miradi mingine ambayo ni binafsi, ambayo iko nje ya mziki, lakini majukumu mengine ya kifamilia, ya kimahusiano, ya kikazi yalinifanya nikashindwa kufocus kwenye mziki 100%.
Wasanii wengi wakiwa kwenye mahusiano, wasanii wa mziki especially wakiingia kwenye mahusiano, mwisho wa siku yakija kuvunjika wanalalamika kwamba mahusiano yanawakwamisha, yani mahusiano yanawafanya warudi nyuma kimaendeleo. Hii ina ukweli kiasi gani? Kwa sababu hata wewe katika kuongea kwako umesema pia mahusiano ilikuwa ni chanzo cha wewe kidogo kubreak kwenye mziki. Nini tatizo hapa kwenye mahusiano na wasanii? Yani kwamba nyie mnabidi muwe wasanii tu na msio na mahusiano ama?
Unajua wasanii ni kama watu wengine. Unajua hata wewe ambao unaniangalia au unanihoji, mtu mwingine, yaani mahusiano yanamhusu kila mtu. Hata msanii mtu wa kawaida anapenda, anahisia, anaumia, na vitu vikimtokea vina affect mziki wake. So tatizo wasanii, tatizo au sijui ni ukweli au sijui ni kitu kizuri, tunaimbaga matatizo yetu. So ukiumia kwenye mapenzi unaimba. Unaimba. Wanaona nyimbo ya commercial, lakini kumbe jamaa kaumia kweli au kapenda kweli. So we do that. Lakini narudia tena, wasanii ni watu kama watu wengine, wanayopitia ni kama watu wengine, tena wanapitia makubwa zaidi kuliko watu wengine. Yes. So there's that peer pressure unakutana nayo, but end of the day tunawakilisha jamii ambayo tunaishi nayo, tunawakilisha message, vitu ambavyo tunavipitia na vitu ambavyo watu wengine wanavipitia tunaviweka kwenye mziki. That's why we are artists.
Huoni kwa wasanii wengine, huoni kwamba it's about time waache kuweka mambo yao personal hadharani? Maybe ndo sababu ya wao kuja kuumia baadaye, kwa sababu alishatokea kila kitu wazi. Kwa hiyo sisi tunajua kila kitu kumuhusu. Kwa mwisho wa siku maneno yetu ndo yanakuwaga, unajua maneno ndo yanaumiza na zile comment na vitu kama hivyo. Huoni kwamba it's about time inabidi waache kufanya hivyo, kuweka mambo yao personal katika mitandao?
Hivi kwa mfano mimi nikiamua kuimba vitu ambavyo havihusiani na mimi, natengeneza mazingira tu naimba nyimbo fulani kwa sababu nataka pesa au nataka, that's fake. A true artist, you have to sing it from your heart. And the sound inatoka kwenye tumbo, anakuambia it's from the gut. Ukiingia studio ukiimba, sauti inatoka kwenye tumbo inakuja hapa juu, na hisia zinatoka kwenye moyo. So sishauri watu waimbe vitu vya uongo for the sake. Imba hisia zako kwa sababu zina relate na watu wengi, na ukiimba kwa hisia nyimbo inakuwa nzuri. Ukiimba for the sake of bubblegum. So imba kwa hisia. Kazi ya sanaa inataka hisia, inataka kitu ambacho kinatoka moyoni. Kiimbe. Hata kama utaonekana una udhaifu au unaonekana mbaya, imba hisia zako. Lakini kuna watu wanapitia hayo hayo ambayo umeyapitia na watakuelewa. Japo kuna watu watatumia hizo weakness kukuvuruga na kukuharibu. Lakini imba ambacho Mungu amekubariki nacho. That's the only way to do it. Hii vingine tunafanya sometimes. Okay, kuna nyimbo tunatengeneza for the sake of commercial. Yeah, hit nini, nipige hela nini, watu wa dance wa bang nini, fine. But end of the day we want to sing, tunataka ile sanaa, tuwakilishe ile sanaa, vision Creativity ambayo unalala unawaza usiku unaota, I want to do this, I want to present it. Na ipresent vipi? Naenda kuiimba. Hiyo ndo sanaa. Not for the sake of like views, hits, sijui nini nini. Forget that. Well, you can do it. You won't last long. You won't leave a mark. Kina Bob Marley, kina Tupac wameweza kufanya hivyo kwa sababu they live their music. Mziki wao waliuishi. Pua. Goes through that. Kuna mtu anategemea Vanessa atakuja kufunguka. No. But I'm saying kwamba everybody goes through something. Nyi wengine mmekaa hapo kwenye mnaangalia, mna yenu yamewajaa kwenye vifua, hamwezi kufunguka. Lakini mnatamani mngeweza kuyatoa nje ya kifua.
Okay. Vijana wanaofanya mziki sasa hivi wako kwenye kasi kubwa, yani wana moto. Unahisi unaweza ukacompete nao ama wewe level yako is still there?
Of course. All right, I know, I know, I know. Hawanitishi lakini hata kidogo. Kwanza kwa sababu unajua hii game sisi ndo tumeitengeneza. Hizi njia ambazo wanapita wao si ndo tuliziweka zikawa hivyo. So hawanitishi na najua wanapopita na wanapoelekea, and I know everything. But so kwa roho mbaya au kwa namna gani, na respect, naelewa, najifunza pia kuna njia mpya ambazo wanafanya wao. Na nimerudi, sijaja kushindana na mtu. Nimekuja kuendeleza ambacho nilikianza. Nataka kukimaliza na kukiendeleza. So kukimaliza, kukiendeleza na kuzalisha zao lingine la wasanii wapya. Kwa sababu kazi nzuri ni ile ambayo unatengeneza mziki ambao una inspire generation nyingine iweze kufanya mziki. Nilifanya Crunk, wanasema nilikuwa mbele ya muda. Nimerudi sasa hivi kuna wasanii wengi wanafanya mziki ambao nilikuwa nafanya mimi miaka 10 iliyopita. So inaonyesha kwamba I did something. So now I'm back. Nataka ni create another wave ya wasanii wengine.